إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد صلى الله عليه وسلم رسول الله وصفوته من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلى الله وسلم وعلى آله وصحبه وتسليما كثيرا. معاشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي المذنب بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kukumbushana na kuelezana mambo ambayo kwamba inahusu neema kubwa ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupatia mimi na wewe. Neema kama hii ambayo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aizungumzia katika hadithi yake, asema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh. Neema mbili maghbunun fihima, ay khasirun wa nadimun fi hadhihi an-ni'matani au fi hataini an-ni'mataini, watapata hasara watu wingi na watu wingi watadhulumika na watu wingi watajuta kutokamana na nafasi kama hii na chansi kama hii ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia. Watu wingi watapata hasara. Neema ya kwanza as-sihha, neema ya afya ambayo kwamba afya leo tunaichezea na kuiharibu na hailingani na neema yoyote ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupatia. Afya ni neema kubwa ambayo kwamba huwezi kuipata hata ukatoa mali yako yote, lakini kufikia afya ni neema ambayo kwamba Allah akikunyima huwezi kuinunua. Wal faragh, neema ya pili ni neema ya faragh, wakati ambao kwamba una nafasi, wakati ambao kwamba hujashughulika, waktu faraghika, wakati ambao kwamba twaupoteza mimi na wewe, wakati ambao kwamba twautumia mimi na wewe katika mambo ambayo kwamba la khaira fi dinina wala khaira fi dunyana, mambo ambayo kwamba hayana khairi katika dini yetu wala katika akhira yetu. Kwa hivyo tunapokuwa katika masiku haya ya likizo, tutaka kujua namna gani Muislamu anafaa kutumia wakati wake, namna gani Muislamu anafaa kufanya istithmar na istintaj aweze kunufaika kwa wakati wake. Ni thamani gani ambayo kwamba Uislamu umeipatia faragha na wakati? Na je, Uislamu umemruhusu Muislamu kupata wakati wa mapumziko? Je, Uislamu umeruhusu likizo? Je, Uislamu umeruhusu ijaza? Ama ita utakavyokuita, lakini je, Uislamu una mtizamo gani kuhusiana na wakati ambao kwamba ni wa faragha, huendi kazini, huendi masomoni, wakati kama ule wafaa utumie vipi? Hadithi aliyopokea Imam Muslim katika sahihi yake kutoka kwa Handhala radhiyallahu anhu. Handhala asema laqiyani Abu Bakr radhiyallahu anhu, siku moja nikitembea nilikutana na Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu. Faqala kaifa anta ya Handhala? Abu Bakar amwambia Handhala, uko hali gani? Vipi hali yako? Handhala amwambia nafaqa Handhala, Handhala amekuwa mnafiki siku hizi. Handhala amekuwa mnafiki. Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu asema subhanallah, wama dhalika ya Handhala, jambo gani hilo? Mbona wasema maneno hayo? Mbona sikuelewi Handhala, wamaanisha nini? Handhala amwambia nakunu inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fayudhakkiruna biljannati wan nar wa kaanna ra'yu ainin, tunakuwa mbele ya mtume, mtume anatutajia pepo, anatutajia moto, tunajawa na iman, machozi yanatutoka, tunakumbuka akhira, wakaanna ra'yu ainin, kama kwamba tunaiona pepo mbele yetu na moto mbele yetu, imani inatujaa. Kisha anamwambia tunapoondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, falamma afasna az-zawjat wal aulad wadh-dhayat nasina kathiran, tukienda nyumbani tushughulika na wake zetu, tushughulika na watoto wetu, mambo ya kidunia, tunasahau moto na pepo. Tumekuwa wanafiki. Kwa Mtume tuna imani ya hali ya juu, tukienda nyumbani ni watu wa duniani sisi, tumesahau janna na nar. Abu Bakar radhiyallahu anhu, khalifa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimchagua, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, muamrisheni Abu Bakar awasalishe watu, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshikia kwa ugonjwa, amchagua Abu Bakar. Abu Bakar sahaba wa aina yake, ambayo kwamba masahaba wasema qad radiyahu rasuluna lidinina afala nardahu lidunyana, Mtume amemridhia na amemkubali Abu Bakar aongoze dini yetu katika swala, mbona tusimchague Abu Bakar katika uongozi wetu wa kidunia? Abu Bakar amwambia Handhala, fa wallahi inna lanalqa mithla hadha, akamwambia hali yako ndiyo hali yangu mimi pia ninapokuwa na Mtume na kuwa na imani, tunatajiwa pepo, tunatajiwa moto, tunatoka na machozi, twaona tuingia peponi ndio sisi ahlul janna, twaona moto ndio huu, kila mtu anaogopa. Tukienda nyumbani tusahau, tucheza na watoto, tucheza na wake zetu, tushughulika na dunia na biashara zetu. Wakaenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamuelezea hali ambayo kwamba imewatokea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Handhala, ya Handhala, law in tadumuna ala ma takununa indi wa fi dhikri lasafahatkum almalaika fi turuqikum wa fi furushikum, walakin ya Handhala sa'atan fasa'a. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia Handhala, kama mutaweza kuendelea na ibada vile vile mnavyokuwa na mimi msikitini, bila ya kustop, bila ya kushughulika na mambo ya kidunia, mukaendelea na adhkar na ibada na ibra na mazingatio ya akhira, bila ya kujichanganya na dunia, basi mungefikia kiwango cha juu sana. La safahatkumul malaika, mpaka malaika wangekuja kuwasalimia, kuwapatia mikono, kuwapongeza kazi yenu mzuri. Fi turuqikum, barabarani watembea malaika angekuja kukusalimia. Wa fi furushikum, mpaka katika kitanda chako bedroom, malaika angekuja akwambia mashallah, shekhe unafanya kazi mzuri. Walakin ya Handhala fa sa'atan fa sa'a, lakini Handhala, kuna wakati wa ibada, kuna wakati wa kupumzisha roho yako. Abu Darda sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, akha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam baini wa baina Salman, Mtume alifanya urafiki kati yangu mimi na Salman. Salman alipoenda kulala nyumbani kwa Abu Darda alishangazwa kuona yale ambayo kwamba ni maisha ya Abu Darda katika ibada, anajitahidi hali ya juu, anafunga mchana, halali usiku mzima. Salman akamwambia Abu Darda, sili mpaka na wewe ule. Ikabidi afungue saumu ya sunna akala. Akamwambia usiku alipotaka kuswali, akamwambia keti ulale bado. Allah amesema qumil layla illa qalila. Mtume asema wa innani usalli wa arqudu, mimi naswali na nalala pia. Huwezi kulala usiku, huwezi kuswali usiku mzima. Akamwambia lala, pumzika mwanzo. Akapumzika karibu na alfajiri, akamwamsha akamwambia sasa tuswali. Fasalla thumma ataya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakaenda kwa Mtume wakamuelezea ile hali. Huyu Salman kabla ya kwenda kwa Mtume akampatia somo Abu Darda, akamwambia ya Abu Darda, inna li nafsika alayka haqqun wa li rabbika alayka haqqun wa inna li ahlika alayka haqqun fa'ati kulli dhi haqqin haqqa. Nafsi yako ina haki, wafaa kupumzika. Mola wako ana haki, watakiwa kumwabudu. Familia yako ina haki, wafaa upate wakati wa kujumuika na wao, mpange mambo yenu ya kifamilia. Fa'ati kulli dhi haqqin haqqa, kila mtu mpatie haki yake. Haya ndiyo mafhumu ya ijaza na utla kutoka kwa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali radhiyallahu anhu asema inna hadhihi alqulub tamallu kama tamallu alabdan, hizi nyoyo zinachoka kama inavyochoka mwili. Mwili unasikia kuna mahali imefika umechoka kabisa, unataka kupumzika, basi na moyo pia unachoka.
Fabhathu laha taraif alhikma, tafutieni vitu ambavyo kwamba ni vizuri na vina hikma vya kuweza kutia nguvu nyoyo zenu. Sahaba Abu Darda asema, inni la astajshimu qalbi bi shay'in min al-lahwi liyaqwa au liaqwa ala al-haqqi, inni la urihu qalbi, na upumzisha moyo wangu, na upatia nafasi upumzike, upate kuangalia mambo kidogo ya dunia, kidogo tu, shay'an, si kwamba wakati wako wote. Liaqwa ala alhaqi, ili nipate nguvu ya kuifuata haki na kuifuata dini na ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndio mtazamo wa Uislamu. Lakini mtazamo wetu sisi ni gani? Sisi mtazamo wetu katika likizo ni gani? Maisha tunayoishi sisi katika likizo ni maisha gani? Sisi maisha yetu ni ta'tilu ta'at, kupeana likizo ya taa. Ikifika wakati wa likizo, swala pia zitasimama, ibada zitasimama, Qur'ani haisomwi tena, mashule yamefungwa na kila kitu kimefungwa, mpaka Qur'ani imefungwa. Watu watoa likizo mpaka katika ibada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alishtighal bilmaasi washahawat, as-sahar bil-layl, usiku mzima tunakesha katika mitandao, katika maasiya. Kwa nini? Kwa hoja kwamba sisi tuko likizo, ni wakati wa kupumzika, hakuna Qur'an, hakuna adhkar, hakuna kumwabudu Mola wako. Watoto wetu sasa ndio wakati ambao kwamba tunawaachilia free. Mtoto atakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, ameachiwa simu, ameachiwa iPad, anaingia, anaenda atakapo, anatembea dunia mzima katika mazuri na mabaya. Mzazi huna habari, umemwachia mtoto wako mambo ambayo kwamba ni machafu na maovu yote. Tanaluhu aidikum min as-sayd, akipeleka mkono hivi ameafikia. Kila kitu kiko ndani ya mtandao. Mtoto kama ilikuwa amepokonywa iPad, amepokonywa simu, wakati wa likizo anapewa mwenyewe. Qur'ani sasa inawekwa kando. Na huu ni wakati ambao kwamba ilikuwa Muislamu afaa autumie kwa istithmar ya dini yake na dunia yake. Kwani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia nini kuhusu wakati? Kwani Mtume ametufundisha nini kuhusu wakati? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, lan tazula qadama abdin yawm alqiyama, miguu ya mwanadamu haitaondoka, huwezi kutembea, huruhusiwi kupita, utasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utaziwiliwa hatta yusala an arba, mpaka uulizwe maswali manne na ujibu. Katika manne hayo mbili yanahusiana na wakati. Wa an umrihi fima afnah wa an shababihi fima ablah. Utaulizwa kuhusiana na umri wako umeutumia vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikupatia nafasi ukaishi duniani miaka 30, 40, 50, 60, 100, ulitumia namna gani? Wa an umrihi fima afnah, umri wako uliutumia vipi? Hili ni swali, jiweke tayari, tayarisha majibu kwenda kumjibu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mungu kutilia mkazo kwamba huu umri si jambo la mchezo. Ikaletwa swali la pili pia kuhusiana na umri, wa an shababihi fima ablah, na ujana na ubarobaro wako umeutumia vipi wakati ulipokuwa na umri wa miaka 20, 25, 30, 40, ulikuwa ukifanya nini? Ulikuwa ukifanya taa? Ulikuwa ukisoma Qur'ani? Ulikuwa ukijishughulisha na ilmu? Ulikuwa ukiisambaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ulikuwa ukichangia mambo ya khairi? Ama wewe ulikuwa ni mtu wa ukavi barazani? Wewe ulikuwa ni mtu wa kupoteza wakati? Wewe ulikuwa ni mtu wa ghafla na kumsahau Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ukapoteza wakati wako ukauchezea. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kuhusiana na ubarobaro wako umeutumia vipi. Fa'idda lisuali jawaban, tayarisha jibu kwenda kumjibu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atuambia nini kuhusu wakati? Asema ightanim khamsan qabla khamsin, patiliza mambo matano kabla mambo matano. Katika hayo matano Mtume asema wa faraghaka qabla shughlika, patiliza wakati wako wa faragha, wakati hujashikana, wakati una nafasi, patiliza kutenda matendo mema kabla hujashikika. Patiliza wakati wako, usipoteze wakati wako. Masala ya kupoteza wakati katika Uislamu hakuna, kupass time katika Uislamu hakuna.
Ikiwa utapumzika kwa nia ya kupata nguvu kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, utapata ujra. Ukiwa utafanya jambo lolote, unapumzika, unalala mchana mfano, ili upate kuamka usiku kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, utapata ujra katika kupumzika. Lakini wewe wapoteza wakati, wasema usiku mzima nitakesha, mchana nitalala mimi. Umekesha kufanya nini? Je, hal sahirta ala ibadati llahi azza wa jalla? Hal kunta tasharu ala ta'atin? Je, ulikesha kumwabudu Mola wako, kusoma Qur'ani, kusoma mlango mmoja wa ilmu, kusoma kitabu kimoja? Umepangilia nini katika umri wako? Wewe wakesha katika mitandao na kupoteza wakati katika mambo ambayo kwamba ni hasara kwa dini yako na dunia yako. Kisha mchana wote ulale, usiku umekesha wewe. Je, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nini kuhusiana wakati? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutufundisha sisi, na je kuhusu watoto wetu ametuambiaje? Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mutaulizwa mumechunga nini. Mtoto wako muweke nyumbani, mnulie tab, mnulie simu, mpatie mitandao, usimsomeshe Qur'an, utaenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jukumu nalichukua. Mtoto huyu ambaye kwamba humfundishi Qur'an, humpeleki madrasa wakati wa ijaza, wakati wa utla sahihi, humweki chini akahifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humfundishi sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kesho ukifa usitarajie kupata dua kwa mtoto kama huyu. Huyu mtoto hata kuombea dua, huyu mtoto hata kusaidia katika dunia yako na akhira yako. Kwa sababu gani? Wewe baba ndiye uliyemdhulumu kumpotezea wakati wake. Watoto hawa ni masul, tutaenda kuulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, umewapangia program gani watoto wako ndani ya holiday? Watahifadhi juzu ngapi watoto wako katika wakati wa likizo? Watahifadhi hadithi ngapi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Umempangia program gani mtoto wako? Watakumpangia vacation, watakumpangia trip aende akatembee. Aenda kutembea kujifundisha nini? Umempangia safari ya umra? Umempangia ziara ya kwenda kumzuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Umempangia safari kufanya iltihaq na watu wanaosoma Qur'an na markazi ya dini, aende akahifadhi hadithi, aende akaijue dini yake, aende akasome fiqh. Je, umempangia nini mtoto wako? Utaona ya kwamba hatukuwapangia mambo ambayo kwamba yana faida na watoto wetu, hatukuwapangia mambo ambayo kwamba yatawasaidia katika dini yao na dunia yao, bali ni mambo ambayo kwamba ni hasara fi dunya wal akhirah. Ndugu zangu watukufu wa Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutufundisha kupoteza wakati, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliyemwambia fa idha faraghta fansab. Hiyo faragha na likizo tunaizungumza ndiyo hii, fa idha faraghta fansab, ukimaliza kufanya ibada wakati wa faragha usingoje, anza nyingine. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hana wakati wa kupoteza, ilikuwa hana wakati wa kukaa kwamba hii wakati ni wakati wa kuutumia hivi hivi, hakuna kupass time. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko katika mji wa Madina kwa siku 24, wamefanyiwa hisar na jeshi la watu 10,000 kutoka makabila ya Kiarabu, kutoka Mayahudi, kutoka Makuraish, wote wameuzunguka mji wa Madina, watakuwatak yaumul ahzab, yaumul khandaq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku 24, watu hawalali mchana, hawalali usiku, khauf, uoga umejaa, watu wote wameshirikiana kuja kuuvamia mji wa Madina na kuja kuumaliza Uislamu. Watu wana njaa, hakuna chakula, watu hawalali usiku na mchana, baridi kali, ilikuwa ni msimu wa baridi. Yakaketi kwa muda wote huu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akawashinda makufar, akawatia uoga, wakawa ni wenye kuondoka. Alipoondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kurudi katika Madina, vita vimeisha, wameweka silaha. Jibril alayhi salam amjilia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia maisha ya Bwana Mtume ndio ujue kweli kuna wakati wa kupoteza ama hakuna. Jibril alayhi salam aja kwa Mtume Muhammad amwambia, ya Rasulullah, aw qad wada'ta silahaka, umeweka silaha yako, umemaliza vita wewe? Mtume anambia naam, ndiyo tushamaliza vita, maadui wameenda zao, tuko kwenye amani sasa. Jibril amwambia fama wada'at almalaikata aslihatahum, malaika bado hawajaweka silaha zako.
Inna Allaha ya'muruka an tadhhaba ila Bani Quraidha, Mungu akuamrisha nenda kwa Bani Quraidha. Mtume ameingia leo Madina, hakulala, kuingia tu Madina, Jibril amwambia toka, hakuna kupumzika, hujamaliza ndio unaanza sasa, nenda kwa Banu Quraidha. Fa inni atihim wa muzalzilun bihim al-ard, mimi nitaenda kule nikawatingishe. Allah anakuamrisha utoke uende Banu Quraidha, hakuna kupumzika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atafanyaje? Faadhana Rasulullah, fa amara Rasulullah sallam muadhdhinan an yuadhdhina bin-nas anna man kana sami'an muti'an fala yusalliyanna al-'asra illa fi Bani Quraidha. Mtume Muhammad akaita mtu mwenye kuwaita Makuraishi, akawaambia yeyote mwenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumsikiliza mtume na kutii, basi ahakikishe swala ya alasiri sote tukutane Banu Quraidha, hakuna kuketi wa Madina. Ndivyo alivyokuwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi tukipata wakati wa kupoteza twashangaa tumepata wapi. Tukipata wakati ambao kwamba twa kill time, naqtulu alwaqta, nudayi'u alwaqta, katika Uislamu wakati huu hakuna. Ni wakati ambao kwamba Muislamu wafaa upatilize, ufanye istithmar. Soma mlango mmoja wa ilmu, jifundishe fiqhi ambao kwamba ni swala yako utaenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Awwalu ma yusalu bihi al-'abdu yawm al-qiyamah min a'mali as-salah. Isome swala yako, ujue nguzo za swala ni ngapi, ujue shuruti za swala ni ngapi, wajibati ni ngapi, yanayovunja swala ni gani. Hujui swala yako, hujui tahara, hujui hukumu za kujiondosha najisi na kujitahirisha, bado unapoteza wakati Muislamu. Hujahifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallam, watoto wako hujawafundisha dini, hujakaa na watoto wako kuwapatia tarbia na malezi ya Kiislamu. Bado sisi tuna wakati wa kupoteza, tuna likizo, tuna vacation, hapo tutakuwa tumepotea na tumetoka katika manhaj ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanazuoni watuambia nini kuhusiana na wakati? Ibn Mas'ud asema innama anta ayyam, wewe mwanadamu waitwa days, ayyam, uhakika wako wewe ni siku. Siku zako zikiisha tutakubadilisha jina, hatukuiti tena kwa jina lako, title yako itaisha. Wewe ni mwanadamu kwa sababu ya siku ambazo kwamba uko duniani, zikiisha utaitwa marehemu. Innama anta ayyam fa idha dhahaba yawmun faqad dhahaba ba'duka, siku moja ikienda basi nusu yako imekatika. Wewe unaisha kila siku, unaelekea akhira. Una wakati gani wa kupoteza Muislamu? Ibn Mas'ud asema wewe ni masiku, ukipoteza masiku yako basi wewe siku moja ikipita umekatika. Abu Ishaq al-Ilbiri asema tafuttu fuadaka al-ayyamu fatta wa tanhitu jismaka as-sa'atu nahta wa tad'uka al-manunu du'a sidqin ala ya sahi anta uridu anta. Tafuttu fuadaka al-ayyamu fatta, al-ayyam, masiku yanauchimba na yanauchonga, yanaumaliza, yanaula fuadaka, moyo wako, fatta, kuumaliza kabisa. Kila siku, siku ikipita inachukua nafasi katika mwili wako, inakumaliza polepole. Watanhitu jismaka saatu nahta, masaa haya yanayopita hayapiti hivi hivi, yanakuzeesha, yanakupeleka akhira, yanakuondosha duniani. Ukiona wakati umepita unaelekea akhira. Wayad'uka almanunu du'a sidqin, na kifo kinakuita, kifo kinakwambia fulani kuja na kuita, ala ya sahi anta uridu anta, kifo kinakwambia rafiki yangu kuja na kutaka wewe. Wewe una wakati wa kupoteza, bado washughulikia mambo ambayo kwamba hayana faida na wewe katika dunia yako. Usioketi ukamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ukamdhukuru Mola wako, ukamsabih Mola wako. Ikiwa duniani kila kitu kinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, wewe mwanadamu humsabih, ni hasara iliyoje. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, kila kitu mbinguni na ardhini kinamsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni humsabih Mola wako, huleti adhkar, husomi Qur'ani, huna amali ufanyayo mzuri wala mbaya, umekaa duniani tu. Ibn Mas'ud asema inni la amqutu ala ar-rijal, inni la amqutu ar-rijala, mimi nachukia, la akrahu ar-rijal, kuna watu nawachukia, nikimuona arahu la yashtaghilu fima yanfa'uhu fi dinihi wala fi dunyahu, simuoni mtu huyu kufanya jambo la khairi wala jambo ambalo kwamba litamsaidia duniani wala akhera. Yeye yuko yuko tu, yuatembea tembea tu, amekaa kaa tu, Wakati unapita hivi hivi sabahlalan, hakuna mpangilio, hakuna matunda, hakuna faida. Angalau fanya jambo ambalo kwamba litakusaidia katika dunia yako. Fanya jambo ambalo kwamba litakusaidia katika dini yako, katika akhira yako. Umeketi unapoteza wakati asubuhi mpaka jioni. Basi msiba mkubwa ni kwamba hata ile faradhi aliyokufaradhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala huna wakati nao, mpaka swala zikupite, wewe unapoteza wakati. Na kisingizio kikubwa kinakuja kwa hoja ya likizo. Sasa hii tuko likizo. Katika tulioshuhudia na habari tuliozipata, wanafunzi wale ambao kwamba huwa wako madrasa wakiamka saa 10 za usiku na mabodi, wakija wakati wa likizo, wao pia huchukua likizo ya kuswali, huchukua likizo ya ibada na kusoma Qur'ani. Wakwambia tumeswali sana tukiwa madrasa kule, kila siku tuamka saa 10, tusoma na uradi, tusoma na dua. Sasa hii tuko likizo, hawaswali mpaka warudi katika madaris, katika msiba mkubwa. Je, Muislamu huu wakati wa kuupoteza ameupata wapi? Wakati ambao kwamba leo unautumia katika mambo ambayo kwamba ni hasara yako umepata wapi? Je, hujaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alivyoapa na wakati? Allah ameapa na wakati, wal asr innal insana lafi khusr, na apa kwa zama mwanadamu yupo katika hasara. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa wakati wa dhuha, wakati wa mchana. Allah ameapa kwa wakati wa fajri, Allah ameapa kwa wakati wa layl, wakati wa usiku. Wa inna Allah Subhanahu wa Ta'ala inma aqsama bihadhihi alawqati wa hadhihi alazmina tashrifan wa ta'dhiman laha. Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa kwa huu wakati kuupatia cheo, kuutukuza. Sisi tunaopoteza wakati wetu. Kesho utaenda utamani kupewa jisaji moja, wakati utakapokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuchagua kuondoka duniani, utalia, utasema rabbi irji'un, Mola nirudishe, nimepoteza wakati wangu. La'alli a'malu salihan fima taraktu, niende nikafanye angalau amali moja nzuri. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu nipatie nafasi kidogo, fa asaddaqa, niende nikatoe sadaka. Ya Rabbi, nakuomba nafasi kidogo nirudi duniani niende nikatoe sadaka. Nimeacha mali na mali huko, watoto wangu watazitumia na wengine watazitumia kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Nilipoambiwa nitoe nilikataa. Laula akhartani ila ajalin qarib, nipatie muda kidogo ya Rabb. Fa asaddaqa, nikatoe sadaka. Wa akum min salihin, niwe pamoja na watu wema. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala hacheleweshi wala hakupatii muda. Wakati ule ambao kwamba wakati wako umefika, wewe utakuwa ni mwenye kwenda. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ni jukumu la kila mmoja wetu achunge wakati wake, achunge wakati wake wa faragha, achunge fursa yake, ahakikishe anafanya mambo ambayo kwamba yatamridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, mambo ambayo kwamba yata add value katika maisha yake duniani na kesho akhira. Ni jukumu la kila Muislamu atumie wakati kama huu wa likizo kunufaisha familia yake na kuwafaidisha na kuwafundisha dini. Huu ni wakati ukaa chini na watoto wako, hakikishe wanajua adhkaru sabah wal masa. Huu ndio wakati ukaa chini na watoto wako uwafundishe adhiya maathura, dua ya kuingia choni, dua ya kutoka, ya kuingia nyumbani. Huu ndio wakati watoto wako nyumbani. Huu ndio wakati ambao kwamba ufaa ukae na watoto wako uwatafutie mwalimu awahifadhisha walau juzu moja mbili. Huu ndio wakati uwanulie watoto wako vitabu vya dini, wajifundishe swala, wajifundishe hadithi, wajifundishe dini yao, uwapatie malezi mazuri, ujumuike na wao, uwapatie tarbia njema, ili kesho watoto wale wawe watamtumikia Allah Subhanahu wa Ta'ala na wataitumikia dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na watakuletea na wewe dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba watautumia wakati wao vizuri na watakuwa ni wenye kufaidika. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.